Watching CFAM TV, House of Prayer.
Yeye aliaddress president mwenyewe.
President openy ilo ninye ilo.
I tell you, mahali alipo, kama atakuwa ameona,
Tenetadua tewueji netii amu etadua ake,
ataamuka na kwenda kubadilisha kila kitu.
kedumunye nelo aibelekeny pooki toki.
Because it is terrible.
Shit.
Watu wanakufa saa hizi. Nimeona clip ingine, watu 600,000 Kenyans, 600
Etadua tenakata enkae. Iltung'anak nkalifuni 600 e Kenya.
wako hatari ya kufa na njaa.
Etii batishu eye tesumash.
600 hao ni wale tu wanajulikana,
Iltung'anak nkalifuni ip ile. Lelo ake duo oyioloi tapala kulie nemeyioloi.
wako hatari ya kufa na njaa.
Etii batishu eye tesumash.
Na hao ni wale wananchi wadogo wadogo ambao walikuwa na masoko kidogo, wamefungiwa, wametobaa kidogo, walikuwa wanategemea kusafiri kwenda nje, kaunti zingine na kuja, hawaendi sasa.
Ilapa oota sokoni kutitik eiken imbaai kiti. Egira apa aisafiri aapuo nkulie kauntini aapuo aasisho, mekure epuo.
Wapendwa, hata huku tuko nafuu.
Ata kitii kikash iyiook, shomo kulie wuejitin, nkulie mujii metii, meetae entoki nias.
Nenda nchi zingine, I mean, sehemu zingine kwenye miji hakuna kufanya chochote. Sikiliza, kwa sababu ya curfew ya saa 2, na watu walikuwa wanategemea hiyo saa 2 ndio biashara,
Tining'o tenkaraki curfew e saa 2 naa ina saa 2 etumie irkulie intokitin.
maana ndio wanatoka makazini, ndio wanajaribu kutafuta riziki saa 3 4, wakimbie, watafute matatu wakimbie manyumbani.
Tina saa epuku iltung'anak tosiai. Ore too nepuo aapuo nkang'itie.
Sasa hamna.
Mekure kiyiok kinap iltung'anak ena saa.
You see? Kwa hiyo wapendwa, sio wakati wa kunyamaza.
Neeku loonyorri mee enkata nikitoni aakira.
Ni kanisa, washirika muwe nyuma ya watumishi, maana wachungaji na maaskofu tumetangaza
Neeku washirika taa amu etumuta taa nche nabo neeku maape duo aapuo siyiok aibung.
hakuna mtu wa kubaki nyuma.
Meeta oltung'ani oing'uaru tesiadi.
Lazima tupambane hii vita, maana hatutakubali shetani azime kanisa.
Lazima pee kiara ele arrabal amu mikiruk shetani meshomo aar kanisa.
Alafu at the same time
Ore tenkae saa nejo lelo oojo lajurrok
wanasema wale wanaitwa interfaith, lakini viongozi wa kanisa wawe mstari wa mbele
nchoo eeku ilarikok le kanisa le dukuya
na kanisa watu waombee, waombee nchi ili iondoke, ili janga liondoke.
neomonoki, neomonoki enkop piipang ena ng'ues natii atua.
Tutaombea tukiwa wapi? Why are we going to pray?
Kekiomonoki tiai? Ketiai kiomon enkomono neikenoki yiok nkutukie noona barakoani noona etaa Nejokini entotoni tiaji.
Na tumefungwa mdomo, ndio hii barakoa tumefungwa, tumeambiwa tukae nyumbani. Ile masaa ya kwenda kuomba hatuwezi.
Ore saai nakiomon metii mekindim.
Sasa tutaombaje?
Kai kinko tenikiomon?
Wana wa Israeli wakati walipokuwa utumwa Babylon, waliambiwa, my God, hebu mtuimbie, oh, rida la Musa, mtuimbie nyimbo zenu za Sayuni.
Ore inkera Israeli apa, ore apa etii enkop errinikishu nejokini Nkai ang, entaranyaki yiok, entaranyaki isinkolioitin linyi le Sayuni.
Walisemaje? How can we sing?
Kajo etejo
How can we sing songs of God in a foreign land?
Kai kinko pee kirany
kai kinko pee kirany?
Tutaombea, tutaimbaje nyimbo za Sayuni tukiwa kwenye utumwa ama
kitii atua rrindikisho?
Kai kinko pee kirany isinkolioitin le Sayuni kitii rrindikishu?
kwenye nchi ya kigeni? How can we?
Kai kinko?
Now wametuambia tutoke kwa nyumba ya Mungu.
Etiaka yiok entupuku tenkaji Enkai.
Sikilizeni watu wa Mungu, wametuambia tutoke kwa nyumba ya Mungu, twende tukae manyumbani.
Inining'o iltung'anak le Nkai. Etejo entupuku tenkaji Enkai pee kipuo atoni toonkang'itie.
Na Biblia inasema walipo wawili watatu, hapo ndio Mungu yuko.
Nejo Biblia, ore enetii aare okuni naa ine etii Enkai.
Sasa wanatuambia twende tukaimbe, tuimbe nyimbo zetu za Sayuni manyumbani, na tumeacha Sayuni.
Nejoki yiok maape aarany isinkolioitin le Sayuni toonkang'itie ang'. Niking'uayie Sayuni tina Midimayu ina.
Hao haiwezekani. Tutaimbaje nyimbo za Mungu wetu na tumetoka kwa nyumba yake, tunaenda kuimba manyumbani na tutahubiria nani?
Kai kinko pee kiranyisho? Isinkolioitin le Nkai ang' naa enkaji enye kitupukuo pee kipuo arany toonkang'itie. Keng'ae kipuo aliki toonkang'itie?
Tutamwambia nini sauti ya Mungu?
Kanyoo kiliki oltoilo le Nkai?
Nani?
Ng'ae kiliki?
Yale Mungu amesema.
Nena naatejo Enkai.
Haiwezekani.
Midimayu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mishori Enkai
Amen. So tuombee nchi, lakini wametufunga mdomo, wametutoa, wametupeleka utumwani.
Matoomonoki enkop kake eikeno yiok nkutukie nturie yiok aya rrindikishu.
Haiwezekani.
Midimayu ina.
Lazima tusimame kama kanisa.
Lasima pee kintashe ake enaa kanisa.
Sema no, kama wakati wa kina Esther.
Naajo enaa enkata e Esther.
Esther alimwambia Mordekai, nendeni mkaombe, nenda wakusanye Wayahudi walioko ngomeni
Nejoki Esther Mordekai, shomo nturruro Wayahudi otii ngomeni o Mordekai.
nawe na Mordekai, mfunge na kuomba kwa ajili yangu na mimi.
Entoomon nimpoo tenkaraki nanu. Ore nanu, enining'o ena, atiaka ntae etii lunch hour.
Sikilizeni hii, niliwaambia tukiwa lunch wa leo, na mimi nitaingia kwa mfalme kinyume ya sheria.
Najing'aki orkingi tesiadi sheria nkitanapat.
Nitaingia kwa mfalme kinyume ya sheria.
Najing tesiadi nkitanapat.
Kama nitaangamia, wacha niangamie, lakini watu wa Mungu waokoke, waokolewe.
Tenaa kaidak, tapala maidaka. Kake nepuo iltung'anak le Nkai aapuo meishori Enkai enkisisa.
Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, wanaume na wanawake ni wakati wa kusimama.
Nining'o. Ore ilewa onkituak enkata nikintashe.
Sio kila sheria tunatii, maana sheria zingine ni za kishetani, ni ya kimapepo, ni za waabudu ibilisi.
Mee kila sheria nikijo esip ena. Ore kulie naa ine shetani, inoorpepoi looserem enkaitin.
Haleluya!
Haleluya.
Na ndio maana nilikuwa na ujasiri kuaddress Nchi nzima,
Naa Naa ninye apa paata empejan pairorie olosho olulung'a.
na nitaendelea, nitaendelea, nitapiga kelele mpaka wasikie, waache kanisa huru.
Naa kalo ake dukuya magira. Kalo ake dukuya. Akaosh ororei mpaka nening' nepal kanisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Na kama nitaangamia, wacha niangamie.
Naa kaidak, nchoo aidak.
Mitume kina Yakobo, wachungaji na makuhani na mitume walikufa kanisani.
Ore loo Yakobo ilairritak netuata tenkaraki kanisa.
Haleluya.
Haleluya.
Kina Petro aliwekwa magerezani, lakini kanisa likaomba kwa juhudi, wakaponywa, wakaokolewa.
Nepiki ilo Petro korokoroni. Kake neomon kanisa tenyuata. Nejo nishiunyeki. Nitajauni.
Tusimame watu wa Mungu, sio ujinga.
Maitashito mee emodai.
Waoga watakuja waambie, oh, unajua lazima tutii sheria, oh, unajua lazima tuna nini.
Eponu ilturruri nejokini yiolo ajo lazima pee kianyit amu nejia eji tenkumoi.
Hapana, ndio tutatii, lakini sio kila sheria, sio kila amri.
Kesipa kianyit toi. Kake mee pooki sheria mee pooki kitanapa nanu
Hapana, maana wale sio wacha Mungu.
Amu ore kuldo mee iltung'anak oonyor Enkai.
Sisi tunamwabudu Mungu wa Biblia wa kweli, na hatuwezi acha kukusanyika.
Kiseremita yiok Enkai e Bibilia nasipa. Nemeking'uaa tenturrurro.
Waebrania 10:25, msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine.
Ibrania 10:25. Nipalipala aitutumomo enaa enatiu apa orkuak le kulikae.
Na ndio maana tunathubutu kuja kwa ushirika, ndio maana tunathubutu kuwa lunch hour.
Naa ninye peekietuo ushirika. Ninye peekitii lunch hour.
Haleluya.
Amen.
Na tutaendelea mpaka Yesu arudi.
Haleluya. Naa ekipuo dukuya mpaka ometu Yesu.
Nothing can stop the church.
Neeku mekigira tenkaraki kanisa.
Haleluya. Enzi ya kina Martin Luther,
Ore loo tenkata apa loo Martin, loo Martin Luther nitashe, itashe apa oltung'ani obo
kina Martin Luther King walisimama, mtu mmoja akapindua ulimwengu.
nibelekeny enkop.
Haleluya.
Haleluya.
Leo tunasoma historia ya kanisa kwa sababu ya mtu aliyesimama kwa ajili ya imani.
Kigira taata aisum historia kanisa tenkaraki oltung'ani oitashe tenkaraki enkirukoto.
Na wakipatikana watu wanaozungumza kweli,
Tenetumi iltung'anak oiro esipat
hawa ndio mara nyingi unakuta kwamba wanapigwa, lakini ni kwa muda, maana wataona ukweli.
naa lelo eeri kake tenkiti kata amu eponu adol esipata.
Haleluya.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Metamayiana Enkai.
Ninasoma tu hili neno la Waebrania la Warumi mlango wa 8.
Iisum embuku oo Roman ematua 8
Sikiliza, maana nina hasira na shetani.
amu kaata engoro oloirirua.
Yes, I'm so bitter because of the devil.
Aata engoro oloirirua shetani.
Maana haiwezi kunyamaziwa kanisa.
Amu midimi aitigira kanisa.
Alafu tuambie tuombe.
Nejo yiok matoomon.
You can sing a song, sing a songs of Jerusalem. Tumutuimbie nyimbo za Jerusalem.
Entaranyaki osinkolio le Jerusalem.
Mtuimbie nyimbo za kanisa manyumbani.
Le kanisa toonkang'itie.
Mwabudu nyumbani.
Pee kiserem tiang'.
How?
Kanyoo?
Kwa nini tuabudu nyumbani?
Kanyoo pee kiserem tiang'?
Katika ugeni, kwenye nchi ya ugeni.
Tiatua enkop eking'a.
Tuache nyumba ya Mungu.
Niking'uaa enkaji Enkai.
Haiwezekani.
Meidimayu.
Hallelujah.
In a foreign land. No.
Meidimayu ina.
Tutaabudu Mungu wetu tukiwa Sayuni, tukiwa Jerusalem.
Kiserem kitii atua Sayuni. Kitii Jerusalem.
Warumi mlango wa 8, nani amepata mstari wa 31?
Embuku oo Roman ematua 8.
Soma.
31 torkereri.
Nani atanisomea vizuri? Mstari wa 31.
Ngele 31.
Basi kama mjapata nasoma.
Yesu.
The Bible says, Biblia inasema, angalia mstari wa 31 na kuendelea.
Ejo Biblia. 31.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Kanyoo kijo teshumata kuna?
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Enetii Enkai enkalo ang'. Keng'ae otii shumata yiok?
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe.
Ore olemeng'uki enkerai enye openy.
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Olemeng'uki enkerai enye openy. Kake itawuo tenkaraki yiok pookin. Kai kinko teming'urie yiok toombaa pookin?
Ni nani atakayetushtaki wateule wa Mungu?
Keng'ae oisitaaki yiok irgelunot le Nkai?
Mungu ndiye mwenye kutuhesabia haki.
Enkai naikenaki yiok isipat.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Sio serikali, sio watu.
Mee serkali, mee iltung'anak.
Mungu ndiye ametuhesabia haki.
Enkai naikenaki yiok esipata.
Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Keng'ae oiguanare toontorrok?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Kristo Yesu otua. Ore enala te pookin netopiwuo tiatua lootuata. Netii enkaina etatene Enkai. Naa ninye oomonokito yiok.
Kwa hiyo tunaombewa na Yesu.
Neeku eomonokito yiok Yesu.
Ni nani atakayetutenga na upendo wake Kristo?
Keng'ae oirorie yiok enyorrata e Kristo Yesu?
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako Yesu, yani kwa ajili ya Yesu tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Osina, ashu enyamali, ashu engoloto, ashu esumash, ashu masipaisho, ashu batisho, ashu olalem, enaa enaigero nchere tenkaraki Yesu, tenkaraki Yesu naa keari yiok endama nalulung'a. Enang'ieki yiok enaa nkerra naareki nchoo.
Lakini katika mambo hayo yote, angalia hiyo mstari, 37, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Ore tenena pookin, Ng'urai ilo kereri. Naa ekimirisho. Ore nalang temirishoi teninye otonyorra yiok.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayo kuwapo wala wenye uwezo wala yaliyoko juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amu aidipa atayiolo nchere ore keeya ashu enkishui ashu irmalaika ashu loota enkitoria ashu lotii olelo ooponu ake ashu lelo oota enkidimata ashu lotii shumata ashu lotii abori ashu kulie kitobirat pookin miidim atorie yiok enyorrata Enkai natii atua Kristo Yesu atua enkerai Namayian enkarna e Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akiwa upande wetu,
Ore etii Enkai enkalo ang',
nani anatuweza?
keng'ae oidim iyiok?
Nani anaweza kuwa juu yetu?
Keng'ae oitoki ayaki teshumata?
Mungu ndio top.
Enkai obayie.
Haleluya!
Haleluya.
Na tuwashindi tena tu zaidi ya washindi.
Nikira zaidi olmirisho.
Haleluya!
Haleluya.
Kwa hiyo kanisa la Yesu, wateule wa Mungu, let us not fear.
Kanisa e Yesu, gelunot lenkai. Neeku mipuopuo aurisho.
Wacheni kuogopa.
Mintoki aurisho.
Tukutane kama ilivyo desturi, tumwabudu Mungu aliye hai.
Maitumore enaake aaserem Enkai naishiu.
Haleluya!
Haleluya.
Tuendelee kama ilivyo desturi ya wengine,
Maape dukuya enaa enatiu irkulie apa liapa.
tupigane vita vya imani, tuombe mpaka Yesu asikie kilio chetu.
Mataar olarrabal lenkirukoto. Matoomono metoning'o Yesu.
Napendezwa na neno la Bartimayo.
Naitiship ororei le Bartimayo.
Bartimayo aliposikia Yesu anapita Jericho,
Peening Bartimayo Yesu ajo egira peening ajo egira oriko.
aliposikia anapita, watu walijaribu kumnyamazisha, lakini Bartimayo alisemaje?
Nejirikir iltung'anak kake kajo nejo keng'ae ilo, kanyoo nagira aasa ata enemedolisho.
Alisema, nani anapita? Ni nini? Nini inaendelea? Hata kama haoni. Akaambiwa nyamaza, si Yesu wa Nazareti anapita.
Nejoki tikirai orkitok toi Yesu le Nasaret oloito.
Akaambia basi, akajua huyu ndio alikuwa anamtaka, maana huyu peke yake ndiye anaweza niondolea
Nejo ele taa apa layieu. Ele ake olo aiwuang'ie emodoki ai, enyamali ai ormodokisho.
shida zangu na upofu wangu. Alifanyaje?
Kanyoo etaasa?
Aliendelea kupasa sauti, Yesu mwana wa Daudi, ni rehemu, ni rehemu.
Nelo aponaa oloito. Yesu enkerai Enkai, ing'urieki, ing'urieki.
Mpaka Yesu akaguzwa, akauliza, akasema mleteni.
Mpaka neorori Yesu. Nikilikuanu. Nejo eyautu.
Akamuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini?
Nejo kanyoo iyieu naasaki?
Akamwambia nataka kuona.
Kayieu nadolishoyu.
Yesu akamwambia ona.
Nejoki Yesu todolisho.
Haleluya.
Haleluya.
Tukinyamaza hakuna mtu atasikia kilio yetu.
Tenekigira meeta oltung'ani oning orkilikuai lang.
Hakuna mtu atajua kwamba tuna shida.
Oribo shantalababoko sakayadi.
Meeta oltung'ani oning ajo kiata enyamali.
Hakuna mtu atajua kwamba tunaumia.
Meeta oloyiolo ajo kigira airony.
Hakuna mtu atajua kwamba amekosea.
Meeta oloyiolo ajo inyalaki.
Ni lazima tuwaambie watu makosa yao na warekebishe maeneo mbalimbali.
Lazima pee kijoki iltung'anak nkitarruorot enye. Nepuo aitobir iwuejitin neepaasha.
Haleluya.
Haleluya.
Wafanye marekebisho, wajue kanisa ni mahali pa heshima.
Nchoo ees enkitobirata. Eyiolo ajo ore kanisa naa ewueji enkanyit.
Alafu ajabu ni kwamba, wapendwa, sikilizeni, hata hawa viongozi,
Ore enking'asia naa nchere enining'o lanyor. Ata kulo arikok
mmoja wao akifa,
teneye obo lenye,
nani wanaitwa?
keng'ae piipoti metunukai Kanisa.
Kanisa ndio wanaitwa. Mmoja wao akifa, kukiwa na sherehe ya nchi na nini na nini, nani wanaitwa?
Teneye obo lenye piata osirua ontokitin naijo keng'ae ipoti?
Church.
Kanisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Ikiwa kuna harusi ya mmoja wao ya mtoto yake, ama sherehe yote ya mkubwa wote wa nchi na serikali na uongozi na siasa, nani anaitwa?
Tenetii osirua loonkera enye ashu osirua akeyie lorkitok lenkop esirkali o siasa, keng'ae ipoti?
Kanisa.
Kanisa. Paa kanyoo naa?
Haleluya. Angalia, wakati wanatafuta kura ili wachaguliwe kuwa viongozi, hawawezi kujichagua wenyewe.
Ore ing'oru kura peeku ilarikok miidim ategelu ate.
They can choose, hawawezi kujichagua wenyewe.
Miidim ategelu ate.
They have to call the church. Lazima waje kwa mchungaji kanisani, niombee.
Lazima peeponu olairukani peomonokini, paaomonoki.
Hata wale waguswaki huwezi karibia saa hii, lakini ikikaribia siku hiyo atapiga magoti hata bila maaskofu kumwambia piga magoti, ili aombewe apate kura, apate uongozi.
Ata lemenorori ore ina olong newosh negil kumi eitu ejokini peomonokini peetum erikore.
Sasa hawa, hata jana tulikuwa naambia watumishi wa Mungu, where are these governors?
Lelo nijo ng'ole ajo ore irgavanani ore kai peima
Hawa magovernors, wapi hawa wabunge, members of parliament, where are they?
ore lelo bungei le parliament,
Wako wapi? Wapi ministers wanaotuwakilisha?
ore irministani loogira arikoo yiok,
Wapi hawa nani, ma senators?
ore senetani, ore senetani lelo kulie nena narikoo ntasati neye ntasati osina, etii iltung'anak enyamali, kitii atua osina.
Senator yuko wapi? Women representative wanaowakilisha wanawake. Wanawake wanakufa na njaa, watu wako kwa shida, watu tuko kwa dhiki. Angalia, hata wana huruma na watu.
Ore meeta ninye oltung'anak nena nkera naisuma neasita ntemat
Watoto ndio wako mashule wanafanya mitihani sasa, ndio hiyo, na shule zimefungwa, labda mpaka further notice.
nina nikenoki
Hakuna siku inajulikana ni lini, kwa muda gani.
amu eitu ejo mpaka enkolong naje meyioloi.
Look at this. Na juzi wamesema Kajiado County watu, angalia, wasichana 14,000 hawajarudi shule maana wamekuwa wajawazito.
Netejo Kajiado County Ntoyie 14, nkalifuni 14 nitu eshuko
Kwa sababu ya kuacha shule, ikiwa kwa sababu ya hii tuko kupuuza mambo na kufunga shule kwa muda mrefu.
tenkaraki kishomo amenaa aiken sukuul basi nekijo aa kijito midimayu aa
Tunasema no, we don't want this. Hapana, hatutaki. Nchi inaumia na watu waoni, watu wanaumia.
egira enkop arruoyo nemedol iltung'anak, kegira iltung'anak apuo aiumia.
Bwana Yesu atusaidie. Tuna uchungu leo hii.
Amen. Kiata emion.
Nilikuwa nawaambia sisi tuko mpakani, na sisi kama kuna watu ambao wako kwa hatari ni sisi.
Ajokito nai ore yiok kitii orpolosie tenetii iltung'anak otii batisho naa yiok amu
Maana sisi haya huku wanatuzingatia, wanazingatia tuseme tuzingatie hii taratibu zote zina ya afya, lakini mtafuka hapo.
ore enejo matusuj ena kitanapa e biotisho
Haya, leo wamefunga makanisa, si mtaenda kuabudu Tanzania?
ikeno nkanisani epuopuo Tanzania apuo aserem naa
Na ukienda kuabudu Tanzania, unajua nani yuko na corona?
paa ilo iyiolo ajo kang'ae naata corona, iyiolo ajo kang'ae naata, niewuo sokoni, niewuo Kenya,
Unajua nani yuko na corona? Na kesho umerudi kwa soko Kenya. Na sisi tunatoka hapa tunaenda kununua unga, tunaenda kununua mahindi na maharagwe, maana huko ndio rahisi, maana huko uchumi imepanda juu, tunaenda huko.
nipang' alo ainyiang'u enkurma, nilo ainyiang'u endaa amu tidialo elelek, ilepa tenakop pii, ipuo enda kop.
Na ukirudi ni watu wangapi utauzia hiyo maharagwe na mahindi?
Ore nishukunye kaja imiraki lelo paek onena poosho, kanyoo naitaasa?
Sasa mmefanya nini? So kuna vitu ambao wapendwa, nazungumza hii ili na wewe peleka ujumbe.
Neeku
Elewa kwamba tukipiga kelele kama wachungaji tuko kwa shida.
kitoosho enaa ilairritak amu kitii enyamali.
Mwisho hawana huruma.
Ore enabayie meeta orng'ur,
Mimi ni mzee na wengine wachungaji, kuna wale wachanga,
ara nanu oltasat, netii irkulie ake kutitik.
wao wanategemea kanisa, asomeshe mtoto, wakule chakula, wavae, wapate mahitaji yao.
Ore ninche kanisa egira aisilig piisomesha enkerai nenya endaa nishopo netum iyieunot enye ikenoki.
Leo kanisa imefungwa, hakuna kiongozi yeyote anafikiria, na je, huyu mchungaji anayeenda ambaye tumemfungia kanisa na anategemeaga hizi kondoo walete sadaka ya shilingi 50 na 100, leo amepeambiwa anaenda nyumbani kakae kwa.
Meetae olarikoni pookin kamaa ele pastai likikenoki neeta kuna kerra oshi egira alep peeyau sadaka e 150 etiakaki shomo totona tiang', emetiaka naa shomo tua ntae onkera inonok kanyoo enya
Kwa hiyo si amemwambia anaenda ukakufe nyumbani, wewe na mke wako na watoto wako, atakula nini? Hakuna gavana, hakuna waziri, hakuna president anasimama na kusema basi mtaenda kukaa nyumbani, lakini utakuwa unapata msaada ya shilingi 10,000 kwa mwezi.
metii orgavanai, metii orpresident nitashe ninye enchom entotoni tiang' kake peyau nkeek 10 olapa metii olojokito totona tiang' tua amu nejia kitiakaki ina taa etiakaki.
Hakuna. Kwenda kaa nyumbani kufa. Ni hivyo umeambiwa. Wapendwa, hapana.
Kanyoo mee nejia?
Hawa ni ndugu zetu, dada zetu, watu wetu, shemeji zetu, wazazi wetu.
Ilalashera lang', nkanashera, iltung'anak lang', laputak lang', ntoiwuo, nejokini entoton tiang'.
Leo wanaambiwa wakakae nyumbani, lakini hakuna mpango mzuri ya kuwasaidia ili tukakae nyumbani.
Metii nkipankat sidan pee naaret pee kitoni naa tiang' aitirring'a.
Na wamesema pia watu miaka 55
Nejo ilarin 55
wao pia watakiwa wasiende kuabudu kabisa pale, wao wakafie nyumbani na uzee wao
nchoo mepuo ninche, nchoo ninche epuo aaye tiang' aa nche taa amu etabaitie.
ambao ni sisi. Bwana Yesu atusaidie.
Etaretuo Enkai.
Sasa leo nani angekuwa anawaambia haya maneno?
Kamaa taata keng'ata ng'ae najokito ntae kulo omon?
Nani angekuwa anawaambia?
Kena nara nkerai neton agira aitubulu, eton agira aitubulu iltung'anak metabai ina paing'uaa peepuo esiai.
Na bado ninalea, nawalea watu wafikie kiwango hiyo ili niwaache waendelee na kazi. Tutakaaje nyumbani? Nikakufa nyumbani?
Kaina paaye tiang' mee endaa aata, mee enkishui, mee irkarash, mee eretoto naje.
Si chakula ninayo, sio mavazi, sio msaada wote. So nikakaa nyumbani maana nimezeeka.
Nalo ake duo amu atamorua.
Lakini kwa miaka hiyo 60 na kitu nimekuwa nikitumikia nchi
Ore lelo larin ine naa kagira aisiai enkop o serkali.
na serikali. Leo hii naambiwa naenda ukakufe nyumbani, badala niombe Mungu nifie kanisani.
Naajokini shomo tua tiang' badala omon Enkai matua te kanisa.
Bwana tusaidie.
Mataritu Enkai.
Na sisi tunasema no way.
Nekijito yiok midimayu ina.
Lazima tumtumikie Mungu mpaka tumalize kazi.
Lazima peisiai Enkai mpaka omaidipa esiai.
Lazima kanisa liheshimike.
Lazima peenyiti kanisa.
Haleluya.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na nashukuru sana. Mungu awabariki.
Ashe nchoo emayian taa Enkai
Nataka nifikie hapo maana leo nimesikia hasira kidogo ya kiroho kidogo, lakini sio hasira, ni ukweli, na hii kitu inatuuma.
amu itoning'o taata empijan oltau peno mee duo enkoro esipata ake ombaa
Lazima habari hii tuipeleke na tueneze, ulimwengu wote wasikie kwamba tuna kilio, maana kuna vitu wetu ambayo imepuuzwa, kanisa imedharauliwa, imepuuzwa, imechukiwa.
Lazima pee kintadaraa nekiya tenkop pookin pening nchere kiata orkiyioi amu etii ntokitin ang' naagira anenaa etemenaki kanisa eshomoki anang' eibayieki.
Mungu awabariki.
Nchoo emayian Enkai.
Na wale ambao labda mnarusharusha vitu, au wale ambao kama sasa wale ambao nani, hii yote nimesema irushwe.
Ore loogira enaa kulo atejo nchoo enang'ari.
Haleluya.
Haleluya.
Wacha kila mtu asome.
Nchoo eisum pooki tung'ani.
Bwana asifiwe.
Asome.
Asome, hata kiongozi wa nchi aone, waone shida tulio nayo.
Piisum ata peedol mpaka ilo arikoni peedol.